Aye, kama kawaida, kama dawa gefadhi ni ile tesa tesa sako ndi wiki iko inigri, na ikiwa inigri inamaanisha lazima tumonchoke na mtaratara venye iko kama kawaida, kama dawa kadere himself ni Mwas Mtruest aka Get the Rice favorite boy. It's design ndio headline zetu ziko nditni. Bunge kuteveva juu ya ndenga, kikoro kunyakwa na mtaratara ndiwike kama kawaida iko inigri, ngia ewaba tumonchoke nayo siaka siaka hadi kwenye rotejo ya risto zetu leo. Mutungu ya msi akiwa amejipina ndenga anaweza kufika bedhe penye mme tuliz, lazima watu watagwaya na watateveva na kanjeve. Ngorika hii ilijipa pande ya bunge after MP wa Nyali mwenye anaitwa Mohamed Ali aka Jicho Pevu aliweza kuingia bunge kama amejipina. Sasa hapo alikuwa ametulia na hakuwa nadhani kuna naoiwa venye yako, lakini MP wa Gema akaambia Mr. Speaker, sir, nimeona huyu msi amejipin. Speaker Muturi aliweza kugwaya sana na akaambia Ali acheze kiena adondoke nje. Ali alitina akaenda akadondoka na akaacha hiyo ndenga nje, na venye alimonchoka ndani alichomea huo MP wa Gema kimchanta akimwambia baba, hii haikuwagi ubadi sio design, ungeniita kando ki mwanaume unichapie uniambie una ndenga juu pia mimi ni ndume na naweza sahau hizi mambo. Alimchata sana akimwambia umenichomea kwa mbulu national kwanza, alafu sasa umefanya hadi life yangu ikuwe in danger. Kumbuka hasa hapo MP huko amekubalishwa na gova kuweza kujipinda kuweza kujiprotect in case kanuke watu wa MTH, lakini inaonekana Ali hakuweza kujiprotect hiyo design na akakanuka zaidi. Mutungu ase wanagwaya hadi mtu amejipina nyewe bunge ni kubaya. Mutungu kuna kitu inakuwaga illegal hasa pa MTH, lakini ukipiga stress yako inakaa illegal juu ya venye watu wanawasha hiyo moshi na inatembea sana. Tunalandi MTH ya Kendong yenye iko Vasha kwenye Masinya, walishika hasa hapo shake ya ekari moja yenye ilikuwa imepandwa kindukulu worth 27 meter. Kulingana na Masinya, wase kinde na nne washapigwa mashegere wenye walikuwa wanaangalia hiyo shake, na wanasema walivutiwa na wakapelekwa na mtaratara na manaiber wenye waliona kuna kitu yenye ina grow na si ya kawaida. Kumbuka kitire inakuwaga illegal hasa hapa mtaani, na kuna wase wanazua sana wakisema ikuwe legalized ndio gava iweze kukula macheda. Hasa hapo na kada wamezidi kusema haitakuwa legalized juu raia itaumia huku nje. Ichande mbombo clat neighbors, mbona mnataka mapedi washikwe? Si ni hasira zao, haitaki hasira je. Tushalandi kwenye kabumbu. Kumbuka hii ndi wiki hakuna KPL imekula vako, lakini siaka siaka hadi Paris kwenye mchezaji matata wa PSG Neymar atakuwa nje hadi hasa hapo match na hataweza kuguza game na Barcelona. Kumbuka Barcelona waliweza kundonyo Neymar hadi PSG na inaonekana mainjury zake zinazidi kuadisika. Neymar alisema ajui ngori yake ni gani juu hizi mainjury humfuata ile time anatakikana na team sana sana. Tunasema hiza kwa Neymar na utarudi ground uweze kumonchoka second round hapo. Alafu tukigoa goa goa siaka siaka hadi UK kwenye game pia ni nare bin nare. Game yenye inafungua uwanjani hatari bin hatari. Namba 3 na namba 4 ndio watakuwa wanapatana, yani Leicester na Liverpool. Alafu baadaye watu kama Wolves watakuwa wanaingia ground na Southampton, Manchester watakuwa wanaingia na West Brom. Alafu 8:30 sasa pia kuna nare ingine juu Manchester City watakuwa wanakaguza Asapo na mtu kaa Tottenham. Hizi game ziko kibiri juu hadi Crystal Palace na Burnley watakuwa inigri. Sunday sasa Arsenal watakuwa wanakaguza na Leeds, lakini watu kaa sisi tutakaguza Monday. Hatupigi kelele sana, tunajua Liverpool wanakauswa ndio sisi tuweze kupata hadi namba 4. Chaka tinga kashala lights hiyo designer kama kawa moto nguya, tunasema shukran sana kwako kwa kuzidi kutulola na kutupeleka na mtaratara ya MTH. Kama kawaida before ni vamus moja ya gengenes lazima nikuangushie. Moja ya gengenes leo ni kupigwa koto. Kupigwa koto ni kusaksuliwa ama kuibiwa. Mnyambuliko ama mfano katika sentence. Ukipiga ndirao zako MTH zenye ujulikani, karada usijipate umepigwa koto na kakanuka. Before nikatinge, nasema shukran sana kwa cameraman wangu mwenye anaitwa Tony Jane baba. Piga shughuli na unaweza mlola pia kwa mnetu uone shughuli zake abahatishi. Na wewe ukipiga stra mask day muhimu Santa Nizer na haba ndio uhepe corona na uweze kutulola vile inafasi hadi Monday wakuzi.